Whether you like it or not, this country must be rebuilt. And we don't have any other person who is going to do that except Edwin Watenya Sifuna.
The Linda Mwananchi presidential candidate Edwin Watenya Sifuna, who serves as the Nairobi senator, who was serving before as the Secretary General of the Orange Democratic Movement Party and also as the minority leader in the Senate, now has been welcomed by the Bukusu elders and also urging him to cater for the interest of the common Mwananchi, considering him as their spokesperson. Edwin Sifuna, who is scheduled to be welcomed home for the first time to make a political statement in Western region, has been prepared, and also the people of the Bukusu and of the Luhya nation has prepared for his homecoming and his welcome. Now the Luhya elders have said that they will crown him as their spokesperson ahead of his homecoming. Remember, leaders from the Western region have welcomed him and also have confirmed their support for their candidate, that is presidential candidate Edwin Watenya Sifuna. Let's hear from these people from Western and the Western elders.
Mbona hamkusummon wakati Eugene anatusiwa? Why didn't you summon? Wakati Wangamati chairman wao wanapitia masaibu, mbona hawakuita? Si wameenda wamejipronounce already. Sasa kuita gani wanaita? Hiyo ni unafiki cha please, hiyo vitu ya tumepitwa na wakati. Hiyo vitu imepitwa na wakati. Hata hapa Bumula tuko na elders. Sasa huyo aite nani? What are you talking about, bwana? Those wazee have lost credibility. If we have to go forward, tuko na wazee wa heshima. Hapa tuko na wazee kina Morris Mahano wa heshima, huyo kina Patrick Wangamati. Tuko na wazee wa heshima. Lakini kuna wale wazee wanaitwa tu, wanaitwa tu wakati huyo amefinywa kidogo na ndio tunaanza. Wakati anafinywa kidogo wanakimbia kutetea. Sasa si haya waende tu kwa boma ya speaker. Waende waone nyumba nasikia imejengwa huko mpya. Waende tu huko. Kwa nini wanasema wanaita viongozi wengine? Hapana. Hiyo ni yao. Wakati mambo imefanyika hapa Bungoma waliita, mbona hawakuita? I was removed. We went to court. The court gave orders that indeed the speaker has no such mandate to remove a chair of a committee. When I said it was a speaker who did this, orchestrated all this, he denied. But now they have gone to Court of Appeal. Who is the complainant? Who is appealing? Speaker Moses Masika Wetangula himself. If you choose to know.
Tumekubaliana kwamba wakati tunaanza safari lazima tuanze na watu wetu. Tuko pamoja hapo? Tumepanga kwamba tarehe 25 Jumamosi tutakuwa na mikutano hapa Trans Nzoia. Tutatembea alafu tufanye mkutano mmoja. Bali kuko na mezo zita mkutano kubwa hapa Kitale. Na mimi nataka watu wetu tukuje kwa wingi kabisa. Alafu tarehe 26 tutaenda Bungoma. Kitu kama homecoming, si ndio? Tutakuwa na jamii yote, viongozi wetu wote wa jamii ya Waluhya, councils of elders zote, vijana wetu, viongozi wa different organizations wote tutafika kule Bungoma. Maana hii team imetembea katika kaunti zote za Western, walikuwa Kakamega, walikuwa Vihiga, walikuwa Busia, ilikuwa imebaki Trans Nzoia na Bungoma. Sasa Bungoma ndiyo itakuwa mahali pa mwisho. Na hapo ndio sasa wazee wetu pia watatoa baraka zao wakati safari inaanza. Hapo ni sawa sawa? Watembea hawa ndugu zetu mate tukianza safari. Tukishamaliza hiyo sasa tutaenda kufanya mikutano kwa kila constituency huku Western. Tutakuwa tumewachia Sifuna ameenda hapa kachila kuwaya ta. Nefe kura mengo kungona kulinda Lukoba. Sasa yeye akienda kule Nairobi, akienda wapi kule kwenda kuwaya huko kwenda kule Taita wapi, sisi tutatembea katika constituency zote 38 za Western, zote 38. Maana sisi kama jamii tuko na aibu moja ambapo wakati tunasema tunataka mabadiliko, viongozi wetu wote wale wamechaguliwa Constituency wale ma MP wote wako kwa Kasongo huko. Tunataka kwenda kule kuonyesha kwamba wananchi wako pande hii na wako pande hii. Wala ambao wako tayari kuumia na mwananchi na kutembea na mwananchi wa join sisi. Na yule ambaye hatakuja abaki kule kwa Kasongo, tukutane kwa debe. Ama namna gani? Maana sasa siasa ya ukora na ujanja ujanja hatunakulia kulia mpaka dakika ya mwisho ndio kuje akame na kefe kwa vile. Namba zinano. Kakhulima lirome bosi balime lirome. Hawezi ngoja sisi kulima lirome becha kubale kubusia kwengine tawe tawe. Tunalima lirome na wao, si ndio? Sasa hayo ndio tumeongea. Kuna mengine mengi ambayo tumeongea, ile mambo ya nyumba yetu vile tunapanga, tutakuja kuwatangazia. Maana tumesema 2027 tunaenda kupiga kura kwa nyumba moja kwa chama moja. Tumeelewana? Tutakuwa na chama chetu pande hii ya magharibi, tutakuwa kwa chama moja. Hatutaki watu walete fitina. Maana hii Western kumekuwa na viongozi ambao hawataki mwananchi wa kawaida ainuke. Hiyo siasa ya kitambo ya kuangalia kiongozi na mwananchi anaumia, hiyo siasa inakwisha 2027. Kuna watu wanaamini lazima wao wakuwe viongozi, ati wasipokuwa viongozi ati mtu mwingine hawezi kuwa kiongozi. Hiyo siasa hiyo ya uchapulizi hiyo, tunafanya nini? Tunaikataa. Tunasema nini? Tunasema nini? Na nyinyi mshike kura. Kuanzia kesho tunafanya mobile registration. Tumeelewana? Mwenye hana kitambulisho utauliza, tunaleta watu kutoa vitambulisho mahali unaishi hapo. Na kama kutakuwa na challenge, una document fulani, sema mara moja, gavana, sina birth certificate, sina hii, tukupatia hata kama ni affidavit ya lawyer uende nayo. Kila mtu apate kitambulisho, kila mtu achukue kura. Ama namna gani? Museme tu sisi ni Sifuna na una kura, atapita namna gani? Lazima ukuwe na kura kwanza, ama namna gani? Sasa mwaka wa 27 hatupigi kura ya makelele. Itakuwa tu quiet, lakini wataona bomu wakati matokeo yatatangazwa. Kenya itakuwa imebadilika na imebadilika, maana hatuwezi kuendelea kuishi namna hii.